Nyoya.
Ukipangiwa kucheza na hawa watu lazima uwe na roho mbaya. Ukipangiwa na hawa, sisi tuna timu ya mpira bwana. Na hawa lazima upigane juu chini uhakikishe tunawafunga. Wanadai oh sijui nini, sijui nini. Refa walifunga goli, refa akakataa. Walifika kwenye 18.
Kawanyima penalti.
Hawakufika.
Kawanyima penalti.
Sisi tumeshinda goli la penati. Si tumeshinda dakika nani huyo uwanjani? Sasa unalalamika. Penati unapewaje? Penati mtu anaenda kujidondosha. Mtu anawekewa bodi penati. Na kwanza ile ilikuwa nje ya 18, sio ndani. Wao waliitaka faulo. Faulo ndo ushindi. Sie tulijua tu, walishaona shughuli imeshambatana na mvua, wali utaliwa wima, wafanyaje? Ndo ile lazima watoke unyoya. Tulikuwa tunahakikisha tuwatie 5 hapa, na uhakika tungewatia 5.
Tano.
Uhakika tungewatia 5, na hiyo tulikuwa tushajipanga juu chini.
Mmeleta mamluki.
Nani alileta?
Mamluki.
Tumewafunga goli 2, mimi niko uwanjani. Au wewe ukuona, ulikuwa uangalie na kitambi hiki na wakukusua tu, nimewachukua na piga pasi na angalia huku naweka kule, watu wanashangilia, watu wewe.
Na kitambi au vipi? Lakini wanasema kipindi cha kwanza walisusia mechi kwa sababu mamluki walikuwa wengi.
Haya, tumeanza mwanzo, yule goalkeeper tuliomkataa wameanza tu, walimweka goalkeeper Kobisi wakamtoa kabla mpira haujaanza, wakamleta yule ili kutupoteza maboya.
Alisikaumia.
Sisi tumekubali, tukamfunga goalkeeper yule yule. Sasa wewe useme mamluki winga Cholo, Cholo anajua mpira wa kawaida tu. Winga huku mtoto wa Okwi anajulikana, mamluki. Namba 9 Dr. Momi anacheza namba 10. Mamluki yuko wapi? Namba 8 Tobi. Kuna mamluki hapo? Hakuna.
Lakini wamelalamika, tumeona Ally Kamwe pale.
Kama unaona umeangalia mpira bado dakika 10 wakaanza kuingiza watu 6, mpira ukawa unachezwa kwenye 18 yetu wote yaka yaka. Kila mtu anabinyashua, tutafungwa tutafungwa. Tulivyoingia ndani tukawaona wameongeza na sisi tukatia watu.
Wao mlikuwa nao. Watu mlikuwa nao pembeni.
Mashabiki wa Simba hakuna kwani walokuwa na uchungu kuhakikisha kwamba wasifungwe. Sisi tumeona wamesema sisi walivyobadilika na sisi tukabadilika, kuna ubaya?
Mzalamu.
Au ulitaka watu funge 10 wakasogea wametia watu, wamewachukua watoto wao wa Yanga B wameweka timu nzima. Sisi tufanyaje?
Wanasema mlikuwa mna rosto kuwafunga.
Mashabiki wanaojua mpira watakimbia. Hao waloingia hawajafunga hata goli moja. Sisi tumewafunga nikiwa MZARAMO niko ndani. Dr. Mudi anawaweka. Wao Godi Yanga alifunga. Baraka alifunga. Hamna watu. Sifanye masiala.
MZARAMO wanasema mna furaha kwa sababu mmefungwa mara 6, mmetafutia pa kujipozea.
Sio mara hao walikuwa wanasubiria hii watufunge, waseme tumewafunga Simba Queen, tumewafunga timu yao ya wakubwa na mashabiki yao. Tusubiri nani? Hiyo kauli na mabango walishaandaa. Imewatokea puani hapo. Mashabiki tutake jambo letu, ndio maana tunalalamika. Hawa wakiwa wanatufunga mara kwa mara, lazima tupigane kwenye jambo la kuipigania nembo ya Simba. Lazima upambane kwa nguvu zote. Sio nembo ya Simba ukaipiganie tu kiolela. Lazima wachezaji wapambane kweli kweli, wakavuje jasho. Sisi tumevuja jasho, tumewapiga goli 2.
Kwa maana hii mnatuma salamu kwa kina Mpanzu waelewe.
Wameelewa, washaelewa saizi. Wameona, kwa hiyo wanakaa wanaona da wale mashabiki kama vile wamewafirigisa chini. Sisi tunakosaje kuwafirigisa na uwezo tunao?
Kwa hiyo mechi ya dabi mtafurahi.
Sie leo tushatoka na furaha na haya tulikuwa tunayataka na Mungu amejalia tumeshinda. Tumepigana juu chini kuhakikisha tunawalaza na viatu na tunapoteza furaha yao. Tumewapoteza wote wananuna. Bwana Shetani unasemaje mwanzo?
Mimi naongea ni ukweli. Kama mafes.
Na kuua balaa.
Kamdomo.
Mimi sina kamdomo hivi, sisi ni kawaida yetu. Yeah.
Leo mmefurahi, mmefungwa mara 7, mmetafuta pa kujipozea. Chaka mmelipata chaka.
Tumefurahi, tunawaambia kwamba sisi na wao yani wanatuzidiki kivingine, sio kimpira. Kama leo hii influencer yetu kwa upande wa wanaume wameweza kuwafunga goli 2, tena wafungaji ni wale wale ambao tunajuana na kufahamiana. Kwa hiyo ni kwamba tumeisawazisha ile nuksi, tunaanza upya. Mwanzo mzuri. Hii kwenye ligi tena kuwaonesha kazi kabisa. Yeah.
Mmetuma salamu kwa wanaume wa senior kwamba sisi tumeonyesha namna ambavyo jasho linavuja na nyie mnataka wafanye kitu kikubwa kwenye dabi.
Yaani wakija kwenye bato ya mpira, wanaume wetu sisi tumewapa salamu.
Kwamba tunahitaji dabi za Kariakoo ziweze kuamuliwa sasa hivi kwa matokeo yaliokuwa mazuri kwa upande wetu. Imekuwa ni muda mrefu sana tumekuwa wanyonge dhidi ya Young Africans, lakini leo kama mashabiki waga wengi tunazungumza nje kwamba kuna namna fulani ya kucheza na hawa watu. Hawa watu waga kwamba wana miemko, yani wanatumia nguvu. Umeona hata leo mpira ulivyomalizika, yani wana panic vitu vidogo, lakini sasa mwisho wa siku lazima uwafunge uwanjani. Hata wakija kupanic wanakuwa ushawakata kidomodomo. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa mechi zetu za kwenye ligi hapo mbeleni tusifanye uzembe hata kidogo. Tusiwe wadhaifu, ishakuwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo tuvunje ule mwiko moja kwa moja na sisi tuanze kufurahi, turudi kwenye ule utawala wetu wa kifalme kama Simba Sports Club, mnyama anayenguruma sana.
Yanga wameonyesha asili yao, wamesusa. Hii ni asili yao kama alivyosusa.
Yaani hawa ni kawaida yao, wanasusa. Alafu sasa mashabiki wao pia ni wakorofi. Yaani hiyo iko kwenye damu kabisa. Lakini yote inaleta taswira sio nzuri kwenye mpira, kwa sababu hii kama leo ilikuwa ni bonanza, kulikuwa hakuna haja ya kufanya vitu kama vile. Azam TV wametoa muda wao wamekuja kuonesha bonanza kama hili kubwa, watu wamejaa uwanjani, lakini mwisho wa siku mnaonesha tabia kama zile, inakuwa sio tabia za kimpira. Hii ilikuwa ni burudani. Leo weekend hakuna sasa hivi mashindano yote yanayoendelea kwenye ligi yetu ya Tanzania, labda daraja la kwanza I mean kama sikosei, lakini ilikuwa ni bonanza ambalo linatizamwa na kila mtu na limewekewa na limedhaminiwa na baadhi ya masponsa na liko live. Kwa lazima turudi kwenye mpira, tuangalie ni namna gani tunafanya hivi vitu. Hakuna kufanya mambo kitotototo, tufanye mambo kiutu uzima na mambo kikubwa. Kama utani wa jadi upo tuuendeleze, kama hamna kila mtu ashike 50 zake, lakini mwisho wa siku unaenda bonanza kubwa kama ile, unaondoka uwanjani chupa zimejaa. Kuna haja gani? Kulikuwa kuna milioni 100 hapa ya kushindaniwa. Alijitokeza tu mtu jana akafadhili akatoa ofa yake, mwisho wa siku mambo yanakuja kuwa mambo meusi. Kwa hiyo hatujapendezwa. Turudi kwenye nafasi kama mashabiki wa mpira, tuishi kiungwana, tuishi kwenye falsafa ya football kama inavyotaka. Mpira ni fair play. Nampongeza Tobi jamani, amefunga goli. Muhimu sana hii.
Ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kupitia Mheshimiwa Magori atukabidhi mechi zote za Yanga zinazokuja kuanzia sasa.
Na anashinda hat-trick.
Awakabidhi kia Dr. Mohamed Hamisi, tuzicheze hizo mechi, tuzisimamie sisi. Umeona hapa?
Shabiki wa kwanza kufunga dabi.
Shabiki wa kwanza kufunga ule dabi haijatokea. Mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi, nani kama mimi? Mimi ni hatari nyinyi. Jana kwa mazoezi nimepiga hat trick. Jana watu wakafikiri oh, Dr. Mwambwamba. Mimi najua mpira kaka, kwetu Kigoma.
Hawakutaka tu kurekodi.
Nimepewa jogoo zawadi. Nimetoa jogoo na msema jogoo. Amekuja kunibless zawadi. Ameuona uwezo wangu uwanjani, kaniletea jogoo zawadi hapa. Jogoo na kwenda kunywa supu.
Dokta, nilikuuliza swali ambalo hujalijibu vizuri. Simba amepoteza mara 6 mfululizo mbele ya Yanga kwenye dabi. Leo dabi ya mashabiki mnashinda na unafunga goli. Hii ina maana gani?
Maana yake msimu huu hakuna dabi hata moja tutakayotufunga.
Yanga
hawana uwezo huo. Na mimi nimwambie mwenyekiti wangu Mangungu. Nimwambie mwenyekiti wangu Mangungu. Hizi dabi zilizofuata atukabidhi sisi. Aipe atukabidhi sisi tusimamie mechi uone kama Yanga atapata goli. Hana uwezo wa kufunga Yanga goli hata moja. Mimi nikisimama kwenye maandalizi ya mechi ya dabi.
Kuna kama kitu kipya kimeingia, na kabla hatujaachana nisiache kuuliza swali. Baada ya ujio wa kocha mpya na hiki kilichotokea leo, hali ambapo inakwenda kuanza.
Tunakwenda kuanza vizuri. Kocha Steve Barker ni kocha mzuri, mwenye weledi, mwenye maarifa, ni kocha ambaye amefundisha klabu Stellenbosch, klabu kubwa msimu uliopita ameishia nusu finali, lakini pia aliweza kuwezesha timu hiyo kuweza kupanda daraja kucheza ligi kuu ya South Africa. Ligi ya South Africa ligi bora sana. Stellenbosch ni timu nzuri, kwa hiyo tunapata kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba, ana possess direct football na ni kocha ambaye anaamini vijana.
Kwa wasiomjua labda Steve Barker, manake kama unavyojua wafuatiliaji tunatofautiana, kwa wasiomjua
Steve Barker ni raia wa South Africa ambaye ndio currently alikuwa ni kocha wa Stellenbosch ambaye msimu uliopita tumekutana naye pale Zanzibar kwenye mechi ya finali ya nusu finali tukamfunga bao moja. Tumeenda South Africa, mechi ikawa ngumu sana tactically kwa uwezo wake mwalimu, tukatoa draw, umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana weledi, maarifa na kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kuja kwake Simba anakuja kuisaidia Simba kupata makombe msimu huu na kufanya vizuri kimataifa. Hii group stage ambayo mnaona ni ngumu hatuvuki, Steve Barker anatuvusha.
Inshallah.
Inshallah.
Ogopa few moment later.
Brother, hii clip tunzeni. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nikiwa na akili zangu timamu bila kusaidiwa na mtu yote, tunavuka group stage kwenda kwa finali msimu huu chini ya Steve Barker.
Unazungumza leo hii.
Leo hii Tunzeni.
Tarehe 21.
Steve Barker, chuma kimetua. Kaka hatari wewe.